Utajiri wa kwanza ambao Mungu anakupa
The first wealth that God can grant you
unaitwa uzima wa milele.
is called eternal life.
Uzima wa milele.
Eternal life.
Sema uzima wa milele.
Say eternal life.
Kama hauna huu, hata kama unazo fedha nyingi,
If you don't have this, even if you have plenty of money, you are poor, just like another poor.
wewe ni maskini. Hata kama una mahoteli na magari, kama ndani yako hamna uzima wa milele, wewe ni masikini.
Even if you own plenty of hotels and vehicles, if you lack eternal life, you are poor.
Utajiri ni nguvu.
Wealth is power.
Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako.
He said, you remember your Lord God.
Nguvu hii inatokana na watu wenye kukumbuka.
This power can only come to people who can remember.
Ana maana gani?
What does it mean?
Ni ile hali ya kutambua hatua zako ni Bwana.
It's how you recognize that all your steps are from Lord.
Ulivyo leo ni Bwana.
The way you are today is Lord.
Kutembea kwako ni Bwana.
The way you move is Lord.
Kuongea kwako ni Bwana.
The way you speak is Lord.
Kulala kwako ni Bwana.
The way you sleep is Lord.
Kuamka kwako ni Bwana.
The way you wake up is Lord himself.
Yeyote ambaye anatambua anavutia hii nguvu ije kwake.
Whoever attract this power to come upon
Utamkumbuka Bwana Mungu wako.
you, will remember your Lord God.
Jambo linapokuja unakumbuka
When something transpires, you remember.
yuko Mungu.
There is God.
Sema amina.
Say amen.